Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Habari ya asubuhi Tanzania, karibu tena. Ni siku nyingine tena, Alhamisi ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2017. Kama ilivyo kawaida, tunakutana kila siku kuchambua na kuzijua zile habari zilizotokea kwenye kurasa za kwanza na kurasa za nyuma za magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Hii ni AyoTV, mimi ni Janet Mesomapya, karibu sana. Na ninavyoanza nalo gazeti la Nipashe, habari yake kubwa imeandikwa ripoti za bunge madini, mgodi wampa kiongozi mkubwa zawadi almasi ya bilioni 450. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Manji yavuliwa udiwani CCM. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Upungufu wa nguvu za kiume watikisa bunge. Habari iko ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine ni chanzo cha ajali iliyoua wapambe watatu ubunge CUF. Habari iko ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Na tukisoma kwa ufupi habari hii kubwa ambayo iko ukurasa wa pili, habari hii inasema kamati maalumu ya bunge inayochunguza mwenendo wa almasi nchini imeibua mambo mazito kwa kumtaja kiongozi mkubwa wa serikali kuwa alipewa zawadi ya almasi yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 200. Kiasi hicho cha fedha ni sawa na shilingi bilioni 448 kwa mujibu wa viwango vya kubadilisha fedha jana. Hayo yamo kwenye ripoti iliyowasilishwa jana na kamati hiyo katika hafla iliyofanyika kwenye viwanja vya bunge jana. Kampuni ambayo inatuhumiwa kumhonga kigogo huyo kwa mujibu wa ripoti hiyo ni Williamson Diamond Limited inayochimba madini ya almasi katika mgodi ulioko Mwadui mkoani Shinyanga. Hii ni habari inayotoka ukurasa wa kwanza ambayo imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia tukipitia kwa ufupi chanzo cha ajali iliyoua wapambe watatu ubunge CUF. Habari hii inasema majeruhi wa ajali ya Noah na lori iliyoua wanachama watatu wa chama cha wananchi CUF papo hapo juzi usiku mkoani Pwani wakati wakitoka mkoani Dodoma wametaja chanzo cha ajali hiyo. Katika ajali hiyo iliyotokea eneo la Ubena Zomozi, barabara ya Morogoro, wilaya ya kipolisi ya Chalinze, iliyosababisha vifo vya watu watatu na wengine wanne kujeruhiwa vibaya, wamelazwa katika hospitali ya Tumbi Kibaha. Wanachama hao walikuwa wanatoka Dodoma katika sherehe za kuapishwa kwa wabunge wapya 7 wa viti maalumu wa CUF, wakielekea Muheza mkoani Tanga ambako ndiko wanaishi. Kwa undani wa habari hii unaweza kupata nakala yako ili kusoma kujua chanzo cha ajali hiyo, lakini pamoja na habari nyingine nyingi za gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi limeandika ripoti nyingine za madini za wataja mawaziri wale wale ni zile zilizoundwa na spika kuchunguza biashara na usimamizi wa almasi na Tanzanite. Yumo pia mwenyekiti wa kamati ya makinikia Magufuli kukabidhiwa ripoti leo kwa hatua zaidi. Habari nyingine inaonekana kwenye ukurasa wa kwanza ni CCM waishangaa CUF kumrejesha aliyekimbia vita. Chadema waliamsha tena bunge la jibu. Yusuf Manji atemwa udiwani CCM. Mzazi asema polisi hawakufika eneo walilokuwa watekaji wa watoto Arusha. Hizo ni habari zilizotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi. Tunaweza tukapitia kwa ufupi kabisa habari hii ya CCM waishangaa CUF kumrejesha aliyekimbia vita ambayo iko ukurasa wa pili. Habari hii inasema katibu wa halmashauri kuu ya CCM uhusiano wa kimataifa kanali mstaafu Ngemela Lubinga amekishangaa chama cha wananchi CUF kwa kumrejesha mtu ambaye alikimbia vita na kuruhusiwa kurudi tena katika chama hicho. Pia amekishangaa kwa kushindwa kumaliza mgogoro wake na badala yake kukitupia lawama chama tawala. Kanali Lubinga alisema hayo alipozungumza katika mahojiano maalumu na gazeti hili ofisini kwake, ofisi iliyopo kwenye ofisi ndogo ya makao makuu ya chama hicho mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam jana. Hiyo ni habari inatoka ukurasa wa kwanza. Habari nyingine inatoka ukurasa wa kwanza ni ile ya mzazi asema polisi hawakufika eneo walipokuwa watekaji wa watoto wa Arusha, ambayo iko ukurasa wa 3.
Habari inasema askari wa jeshi la polisi hawakufika eneo ambalo watu wanaodhaniwa kuwa ni watekaji walifika kujaribu kukutana na mmoja wa wazazi wa watoto waliotekwa na ambaye baadaye alikutwa ndani ya shimo la maji taka wakiwa wamekufa. Watoto hao Maureen Daudi mwenye umri wa miaka 6 na Ikram Salim wa miaka 3 walitekwa wiki iliyopita. Watoto wanne walitekwa katika matukio tofauti, lakini wawili waliachiwa. Mmoja wa watekaji alikamatwa mwishoni mwa wiki akiwa Geita na kusafirishwa hadi Arusha kwa ajili ya hatua za kisheria. Kwa urefu wa habari hii unaweza kupata nakala yako ya Mwananchi ili kuisoma hii pamoja na habari nyingine zilizoandikwa kwenye gazeti hilo la Mwananchi. Habari Leo gazeti, habari yake kubwa imeandikwa ripoti Tanzanite almasi sasa kutikisa mawaziri. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 8 wa gazeti hili. FAO kuisaidia Tanzania mageuzi kilimo na viwanda. Mtekaji akiri kuua watoto wawili kuwatumbukiza shimoni. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Viongozi CUF wafa wakitokea Dodoma, Temeke wamshtaki Manji kwa Simbachawene. Hizo ni habari pia zinazoonekana kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Na tukisoma kwa ufupi habari iliyo kwa ukurasa wa kwanza kabisa ya FAO kuisaidia Tanzania mageuzi ya kilimo na viwanda, inasema mkurugenzi mkuu wa shirika la chakula duniani FAO Jose Graziano da Silva amemhakikishia Rais John Magufuli kuwa shirika hilo lipo tayari kushirikiana na Tanzania kufanya mageuzi katika kilimo kwa kuwezesha uzalishaji wa mazao na viwanda vya mazao hayo. Graziano da Silva alisema hayo jana Ikulu jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya kufanya mazungumzo na Rais Magufuli na kumshukuru kwa ushirikiano mzuri ambao shirika hilo limeupata kwa kipindi cha miaka 40 ya uwepo wake nchini. Hiyo ni habari iliyotoka kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ni ile mtekaji akiri kuua watoto wawili kuwatumbukiza shimoni. Habari inasema mtuhumiwa wa mauaji ya watoto wawili Maureen David mwenye miaka 6 na Ikram Salum amekiri kuwateka watoto hao, kuwaua na kuwatumbukiza ndani ya shimo la maji taka. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo, mtuhumiwa Samson Peter mwenye umri wa miaka 18 alipomaliza kuwateka watoto hao na wengine kuwaachia, alikimbilia mkoani Geita ambako alikamatwa Septemba 2 mwaka huu kisha kuletwa jijini Arusha Septemba 4 mwaka huu. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Unaweza ukapata pia nakala yako kusoma kwa undani kabisa habari hizo na nyingine nyingi. Tanzania Daima, sauti ya watu, leo habari yake kubwa ni dude la Tanzanite almasi kufuru, laamsha wizi madudu mazito, kigogo wa makinikia anaswa tunduni. Waziri Simbachawene Ngonyani Maswi kutumbuliwa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. Habari nyingine ni nguvu za kiume zaliamsha bunge ambayo iko ukurasa wa 19. Manji yavuliwa udiwani Mbagala. Miili ya watoto waliotekwa yasubiri uchunguzi. Chadema yasema serikali imechota bilioni 7 hazina. Na kuna habari ya michezo hapa iliyoonekana kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima ya Simba Yanga wamalizana. Tukisoma kwa ufupi habari hii inayotoka ukurasa wa pili kabla ya kwenda kwenye habari kubwa kabisa ya gazeti hili. Habari hii inasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeituhumu serikali kwa kukiuka katika katiba baada ya kuchota shilingi bilioni 7 kutoka hazina kugharamia bajeti ya ziada ya fedha za matumizi mengine kutoka nje ya utaratibu wa bajeti. Chama hicho kimesema kutokana na ukiukwaji huo wa katiba, sasa wanahitaji katiba mpya na tayari wamepeleka hoja binafsi bungeni itakayoelezea maboresho ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yani NEC. Jana akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji alisema kati ya Juni 20 na Agosti mwaka huu, katibu wa bunge aliandika barua tatu tofauti akiomba fedha zaidi ya shilingi bilioni 9.
Hiyo ni habari inayotoka ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Lakini habari nyingine kutoka ukurasa wa kwanza ni ile ya dude la Tanzanite almasi kufuru ambayo iko ukurasa wa 4. Habari hii inasema ni wizi, uzembe na ubadhilifu wa kufuru ndivyo vilivyochukuliwa jana baada ya kamati mbili maalum zilizoundwa na spika wa bunge Job Ndugai kuanika madudu mazito yaliyofanywa na kampuni za madini kwa kushirikiana na vigogo wa serikali katika madini ya almasi na Tanzanite ambayo yameisababishia Tanzania hasara ya matrilioni ya fedha. Miongoni mwa vigogo waliotajwa kwenye ripoti ya uchunguzi ambao wanasubiri majaliwa ya nafasi zao kutoka kwa Rais John Magufuli atakayekabidhiwa ripoti hizo leo Ikulu jijini Dar es Salaam ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI George Simbachawene, Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Edwin Ngonyani na Katibu Tawala wa Mkoa wa Manyara Eliakim Maswi ambaye alikuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini. Hizo ni habari zinazopatikana kwenye gazeti la Tanzania Daima. Unaweza kupata nakala yako kusoma habari hizi na nyingine nyingi. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu leo limeandika kwenye habari yake kubwa, kimewaka tena, vigogo waliotajwa na kamati za bunge mikononi mwa JPM leo, uchunguzi wa baini mawaziri walivyohusika kuitia nchi hasara. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti la Mtanzania. Habari yake nyingine ni simulizi eneo ilipokutwa miili ya watoto waliotekwa. Bashe asema muda wa kuondoa kinga ya viongozi umefika. Usingizi waondoa uhai wa wafuasi wa Lipumba. Chadema yagusa jipu kwa bunge. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mtanzania. Unaweza ukapata habari hizi kwa undani utakapopata nakala yako ya gazeti hili. Gazeti la Uhuru habari yake kubwa imeandikwa Tanzanite almasi hazijawaacha mawaziri salama. Profesa Muhongo Ngeleja Simbachawene maji ya shingo. Habari nyingine inasema Manji avuliwa udiwani, sababu za Rungwe kushikiliwa polisi, na habari nyingine ni nguvu za kiume za watesa wa bunge. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Pia unaweza kupata nakala yako ili kusoma kwa undani habari hizi na nyingine. Lakini pia gazeti la Udaku la Amani limetufikia kama linavyoonekana hapa. Unaweza ukapata nakala yako kusoma habari nyingi zilizoandikwa kwenye gazeti hili. Utakapopata nakala yako utajua mengi sana yaliyoandikwa humu kwa siku ya leo. Magazeti ya michezo tunalo gazeti la Mwanaspoti na Bingwa, ambapo habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni Omoj awashtua makocha Jangwani. Habari hii inapatikana ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine ni chezea Yanga wewe, Buswita kiulaini. Habari iko ukurasa wa 2. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwanaspoti, na ukurasa wake wa nyuma ni Wababe City na Liverpool za kodi ndege moja. Hiyo ni habari kubwa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na kwenye burudani na mitindo, Serena star huyu aliyejifungua hivi karibuni amewachimba mkwara wapinzani wake akionya mtoto sio ishu kabisa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 15. King Kiba amesema kama nisingekuwa msanii basi ningekuwa bonge la striker, na mchongo wa kusajili Yanga ulikuwa umenyooka kabisa. Sema sababu ilikuwa ni. Habari hii unaweza kuipata kwenye gazeti hili kwenye ukurasa wa 8. Na Riyama asema kama unataka maneno ya Shombo basi chezea mwandani wake ndio utajua. Angalia Shombo alilotema. Habari iko ukurasa wa 10 wa gazeti la Mwanaspoti. Kwa unaweza kupata nakala yako kusoma habari hizo na nyingine. Bingwa leo habari yake kubwa ni kwa Okwi huyu Azam wajipange. Mpango habari nyingine nasema mpango wa Arsenal kuwabana nyota wake huu hapa. Bolt, rekodi yangu itavunjwa miaka 20 ijayo. Mourinho awapasha wazushi Man United. Ni full kufunikana mazoezini Yanga. Njombe mji wa kipaki basi kwa Yanga wamekwisha. Na habari nyingine inapatikana kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Bingwa ni Niyonzima hayupo salama Simba.
Ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa kabisa ni msinisumbue, Mourinho awapasha wanaomzushia kuongeza mkataba Man United. Habari nyingine ni Bolt ajivunia rekodi yake, Van Persie awatoa hofu mashabiki. Na Rais Barca bado ajiliwaza kumuuza Neymar. Huo ni ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Pia unaweza kupata nakala yako ili kujua kwa undani zaidi nini kimeandikwa kwenye gazeti hili, na pia unaweza kupata nakala yako magazeti mengine yote niliyosoma hapa kujua nini kimeandikwa kwenye magazeti haya kwa siku hii ya leo. Mpaka hapo tunakuwa tumefikia mwisho kabisa wa uchambuzi wa magazeti kwa leo. Unaweza kupitia website yetu ya millardayo.com ili kujua habari mbalimbali tunazokuwekea kwa wakati tofauti, lakini pia usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Snapchat na Facebook kwa jina la Millard Ayo, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la AyoTV, bila kusahau kabisa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Mimi ni Janet Mesomapya, hii ni AyoTV, siku njema.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.